بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Baada ya utangulizi huu, tuendelee na silsila hii ya ma yukrahu fi salati, yale yanayochukiza kufanya au kufanywa ndani ya sala. Ni mlango ambao tulianza kuudurusu kwenye majlisi iliyopita, tukataja mambo kadhaa ambayo inachukiza kuyafanya ndani ya sala. Hii ni baada ya kumaliza kutaja mubtilatu salati, mambo ambayo yanabatilisha sala. Kabla dhalika tulitaja sunanu as-salati, sunna za sala. Tukataja kadhalika arkanu salati, nguzo za sala. Kwa hiyo tuko kwenye kipengele cha 8, ma yukrahu fi salati, yale yanayochukizwa kufanywa ndani ya sala. Kwenye majlisi iliyopita tulitaja jambo la kwanza, la pili, la tatu na la nne, ambapo kwa mukhtasari la kwanza ilikuwa ni kutosheka na kusoma suratul Fatiha pekee rakaa ya kwanza na ya pili. Jambo la pili, kuikariri suratul Fatiha ni makruh. Jambo la tatu, kugeuka kiasi kidogo ndani ya sala bila haja, kadhalika ni makruh. Jambo la nne, kufumba macho ndani ya sala ni makruh. Kwa hiyo leo tuanze kwenye jambo la tano. Qala iftirashu dhira'aini fi sujudi, katika mambo yanayochukiza kufanywa ndani ya sala, iftirashu dhira'aini ni kutandika dhiraa mbili, mikono hii miwili, fi sujudi, kwenye kusujudu, bimaana ukailaza mikono wakati umesujudu. Kama tutajalia hii meza ndiyo mfano wa ardhi. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ambacho ni makruh, iftirashu dhira'aini, ni kulaza mikono miwili hivi, sehemu yote hii ikawa imeshikana na zulia au ikawa imeshikana na musalla. Kufanya hivi ni makruh wakati wa kusujudu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, i'tadilu fi sujudi, sujuduni sawa sawa. Wala yabsut ahadukum dhira'aihim bisata alkalbi, na wala asitandike mmoja wenu mikono yake kama atandikavyo mbwa. Hii mara nyingi kwa watoto wadogo wanafanya hivi, labda kwa umri wao, lakini kwa mtu mzima kufanya hivyo mara nyingi inakuwa ni kwa kuto kujua. Unakuta mtu amesujudu, mkono wote huu umegusa chini, umegusa zulia au umegusa carpet. Ni kinyume na maelekezo. Kinachotakiwa ni kipi? Qala fayambaghi lilmusalli an yujafiya ma baina dhira'aihi, kinachotakiwa ni yule mwenye kuswali apanue mikono yake, yani mikono hiyo hivi, asikutanishe hivi na tumbo au na mbavu wakati anasujudu, aachie nafasi, pawe na nafasi hapa, isibanane. Wayarfa'uhuma 'anil ardi, na ainue pia isiguse ardhi. Kinachogusa ardhi ni viganja, bimaana matumbo ya viganja. Baada ya kiganja kuanzia kwenye kuu hadha pote panainuka. Qala wala yatashabbaha bilhayawani, na wala asijishabihishe na mnyama. Na mnyama anayekusudiwa hapa kama alivyotajwa kwenye hadithi ni mbwa, na inawezekana ikawa ni namna ambayo wanyama wengi hukaa hivyo, lakini ametajwa mbwa kuonyesha ubaya wa aina hiyo ya ukaaji pale mtu anapokuwa amesujudu. Tumeona kwamba a'dha'u sujudi sab'a, viungo vya kusujudia ni saba.
Katika hivyo saba, hii sehemu haipo hii. Kilichopo katika viungo saba ni matumbo ya viganja viwili. Kwa hiyo mtu anaposujudu viganja viwili vinakuwa chini hivi, na kuanzia hapa panainuka, na akiinua anatanua hivi. Taban kama mnaswali jamaa hakutakuwa na wasaa wa kutanua hivyo, lakini usishikanishe pia na mbavu zako, lazima uachanishe kati ya mkono na mbavu. Na ukiwa peke yako, bi maana una wasaa, unaweza ukatanua zaidi kiasi ya kwamba hata kama ni jogoo au bata anaweza akapita hapa, hata mbuzi anapita. Kwa hiyo usibane hivi, bali inua mikono yako, viganja vibaki chini, alafu tanua, usibananishe na mbavu. Na taban wanawake na wanaume wanatakiwa walizingatie hili. Baadhi wanawake walifundishwa kwamba mwanamke anaposwali hasa kwenye kipengele hiki cha kusujudu, basi yeye anatakiwa ajibane. Hapana, almatlub kama ambavyo mwanamme anatakiwa aachanishe mikono yake, kadhalika mwanamke anatakiwa afanye hivyo. Kwa hiyo yule ambaye atasujudu ile hali ameitandika mikono yake yote chini, huyu hakika amefanya jambo la kuchukiza ndani ya sala. Jambo la sita, kathratul abathi fi salati, kukithirisha mchezo ndani ya sala. Na maana ya mchezo ni kufanya mambo ambayo hayahitajiki. Unajikuna, mara umeshika ndevu, mara umepandisha kofia, umerudisha, mara umefungua shati, na wengine hutoa mpaka toothpick kwenye mifuko wakaanza kuchokoa meno. Hii yote inaingia katika al-abath, ni makruh. Kathratu al-abathi fi salati lima fihi min inshighali alqalbi almunafi lilkhushu'i almatlubi fi salati, kwa sababu kuzidisha mchezo ndani ya sala kuna ushughulisha moyo ukatoka katika khushu'u, jambo ambalo linatakiwa hasa ndani ya sala. Taban atumanina inayoleta khushu' ni nguzo katika nguzo za sala, kuwa na utulivu ndani ya sala. Bali utulivu hata kabla ya kuingia ndani ya sala ni matluba, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, idha ataytumus salata fa alaykum bisakinati walwaqar, mnapoiendea sala kuweni watulivu na kuweni wapole. Kwa hiyo tangu mtu anaingia, labda ametoka kutawadha au ndo anaingia mlangoni, ana udhu wake, asikimbie kuja katika sala akaleta vishindo, taharuki. Anatakiwa kuwa na utulivu, atembee mwendo wake wa kawaida, hata kama imamu amerukuu. Mtume anasema alaikum bisakinati walwaqar, fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, mtakachodiriki salini, kitakachowafutu timizeni, bimaana malizeni baada ya imamu kutoa salamu. Kwa hiyo unapokwenda kwenye sala unatakiwa uwe na tumanina, sakina, waqar. Kadhalika unapoingia ndani ya sala, inna fi salati la shughla, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, ndani ya swala kuna shughuli. Kwa hiyo swala yenyewe ndiyo ambayo inatakiwa ikushughulishe, sio ushughulishwe na vitu vingine nje ya swala. Na hakika الصحابة الكرام وسلفنا الصالح عموما, masahaba na wema waliotangulia kwa ujumla walilitambua hili, na alikuwa mmoja wao anapoingia ndani ya sala anakuwa mtulivu kiasi ya kwamba mawasiliano yake yanahama kutoka duniani yanamwelekea Allah azza wa jalla. Inaelezwa baadhi ya wema waliotangulia, mmoja alitaka kukatwa mguu, wakamwambia ili usisikie maumivu ni lazima upate kilevi kitakachokukata maumivu wakati tunakukata mguu. Akamwambia hakuna dawa nyingine zaidi ya kutumia kilevi? Akaambiwa hapana, hakuna dawa, ndio hiyo hiyo tu, otherwise tukukate hivi hivi, ni na maumivu yake atakuwa si mchezo. Akasema basi naomba niingie ndani ya sala, nikiwa kwenye sala nikateni huo mguu. Yani anamaanisha nikiwa ndani ya swala na hama kabisa katika hii dunia, hata mkinikata mguu maumivu nitakayoyapata ni tofauti na pale ninapokuwa nje ya swala. Sisi Allah tunusuru, tunapoingia ndani ya swala ndio tunaanza kutoka nje ya swala.
Ile takbiratul ihram tu, Allahu akbar, hasa ukidiriki takbira ya kwanza na imamu, maana unajua piga ua garagaza, mtakutana tu kwenye salamu lazima. Na imamu akitoa salamu na wewe umewahi jamaa, unatoa salamu, haijalishi mliswalishwa mbili au tatu. Na Allah azza wa jalla la yaqbalu salatan min qalbin ghafilin lahi, Allah haikubali swala iliyoswaliwa na mtu ambaye moyo wake umeshughulishwa, umeghafilika. Idhan kathratu alabathi fi salati, kukithirisha mchezo ndani ya sala ni katika makruhati as-sala, ni katika mambo yanayokirihisha kufanywa ndani ya sala. Taban tulitaja katika mubtilatu salati, katika mambo yanayobatilisha sala, kuongeza mfano nguzo au kupunguza nguzo, hivi vinabatilisha sala kabisa. Taban ni kuongeza au ni kufanya, inafanana na mchezo, lakini mchezo unaokusudiwa hapa ni ile michezo ambayo labda si kuongeza nguzo au kupunguza nguzo, uko ndani ya nguzo lakini kuna vitu vimekushughulisha. Hii ni katika mambo ya makruh. Sabian, jambo la saba, at-takhassuru, Kushika kiuno. Taban hili ni kama vile halipo, eh? At-takhassuru, kushika kiuno, yani unaswali labda umeshika kiuno hivi. Taban huu usimamaji hata nje ya swala si usimamaji wa kistaarabu, eh? Umesimama mbele ya mtu hivi umeshika nyonga, si usimamaji wa kistaarabu. Kwa hiyo kadhalika ndani ya sala haifai hivyo. Li hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abu Hurairah radhi za Allah zimfikie, amesema nuhiya an yusalli ar-rajulu mukhtasira, wal hadithu akhrajahu al-Bukhari. Nuhiya, imekatazwa, bi maana aliyekataza ni Mtume, an yusalli ar-rajulu, mtu kuswali mukhtasira, akiwa ameshika kiuno. Qala wat-takhassur wal-ikhtisaru fi salati, na maana ya takhassur ndani ya sala, wad'u ar-rajuli yadahu 'ala al-khasri wal-khasira wa hiya wasatu al-insan al-mustadiq fawqa al-wirkain. Kama tulivyoeleza ni maneno mengi, lakini ni mtu kushikilia nyonga yake. Waqad 'allalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha al-karaha bi anna al-yahuda taf'aluhu. Na Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha ameeleza kwa nini hili ni katika makruhati sala, kwa sababu ni kujishabihisha na Mayahudi. Kama tulivyoona kufumba macho ndani ya sala haifai, kwa sababu ni kujishabihisha na Mayahudi. Kadhalika kushikilia kiuno wakati wa sala haifai, maana kuna kujishabihisha na Mayahudi, inawezekana katika ibada zao au swala zao. Taban mtu anaposwali mikono hii ina maelekezo, kila anapohama ikae wapi. Yani ukiingia kwenye sala Allahu Akbar, umeinua mikono, ikitoka hapo inaenda wapi? Unarudi kufunga, naendelea na kisomo. Allahu Akbar, unakwenda kurukuu, mikono inakwenda wapi? Unashikilia magoti. Samia Allahu liman hamida, mikono inaenda wapi? Moja kati ya miwili, ima irudi hapa au iachiwe kama vile hujaingia ndani ya sala. Ukienda kusujudu mikono chini, ukikaa baina sajdataini mikono juu ya magoti. Kwa hiyo hakuna sehemu Muislamu ndani ya sala ameruhusiwa kushikilia nyonga au kushikilia kiuno. Taban kuna namna fulani ya uswaliji ambayo watu walikuwa wanasali, lakini baadaye hizo namna zikaja zikabadilishwa. Ilikuwa awali mtu anaposujudu anakusanya, anaporukua afwan, anakusanya mikono yake anaiweka baina ya miguu yake pale anapokuwa amesujudu. Taban almatlubu saizi ni kushikilia magoti kwa kutanua vidole unaporukuu, eh? Lakini mwanzo ilikuwa mtu anaporukuu anakunja, anakusanya viganja vyake, alafu akirukuu anaviweka katikati ya magoti yake. Hii ilikuwa ni staili ya kurukuu hapo awali.
Lakini baadaye yakaja maelekezo mengine kama ambavyo tunarukuu hivi sasa. Thaminan, jambo la nane katika makruhatu sala, as-sadlu wa taghtiyatu al-fam fi salati. As-sadlu ni kujigubika nguo ukaiacha ikateremka, au as-sadlu ni kurefusha nguo kwa mwanamme ikavuka kongo mbili za miguu. Hii yote inafasiriwa kwa maana ya as-sadlu. As-sadlu bi maana al-irsal, kukiacha kitu kikateremka kama kilivyo. Ikiwa ni kwenye nguo, kuna nguo mfano wa shuka ambayo mtu anaweza akavaa, na inawezekana kwa wengine ni mavazi ya kawaida, kwa wengine ni mavazi labda ya ziada panapokuwa na baridi. Labda tuchukulie ile Masai shuka umeweka na begani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alichokataza ni asadlu, bi maana ukaiweka nguo ikateremka bila ya kuirudishia. Lakini wanasema ahlul ilmi, hili katazo ni pale ambapo nguo hiyo ndiyo unayoitumia kwa ajili ya kukustiri, yani huna nguo nyingine ndani, eh? Labda umetumia hiyo Masai shuka ukaitupia tu, ikaja hapa katikati ikawa imelewalewa, imening'inia. La shaka kuna baadhi ya maeneo yatakuwa wazi, au hata kama yamestirika, inawezekana ukirukuu au ukisujudu yanaweza yakafunuka. Kwa hiyo Mtume akakataza katika hali kama hii, bi maana unapokuwa na nguo kama hivyo ukiweka mabegani, labda upande huu pandisha huku, upande huu rudishia huku, ili stara ikamilike. Lakini kama ni nguo ya ziada umevaa labda kwa ajili ya baridi, shuka, Masai, kitu gani sijui, unapoweka juu ya mabega yako kwa ajili ya baridi, hakuna ulazima wa kurudishia, maana hata likiachia tayari ndani una stara. Hii ni maana ya kwanza ya sadlu, kuacha nguo uliojifunika mabegani bila ya kuirudishia. Maana ya pili ya asadlu, kama alivyosema ahlul ilmi, ni kurefusha nguo ambayo huruhusiwi kuirefusha kwa maana ya isbal. Lakini adhahir huenda kinachoingia zaidi isbali taban haifai na katazo lake ni kubwa, lakini huenda hii asadlu ya awali ndio inayokusudiwa, maana inapelekea katika aura kuwa wazi, na yote mawili haya hayafai. Yani unapoingia ndani ya sala na nguo ulionayo juu ni mfano wa shuka na huna nguo nyingine ndani, usiiweke tu mabegani ukaiacha imeteremka, baadhi ya maungo yatakuwa wazi. Kwa hiyo unatakiwa uirudishie angalau stara ikamilike, lakini kama ni nguo ya ziada au ni shuka ya ziada, hamna ubaya kufanya hivyo. Wa taghtiyatul fam fi salati, na Mtume kadhalika alayhi salatu wassalam amekataza kuziba mdomo ndani ya sala. Kuziba mdomo ndani ya sala, labda una kilemba ukakipitisha hapa sawa sawa, au umevaa barakoa ndani ya sala, ni makruh. Lakini ili tuelewane vizuri, maana nilipotaja kipengele naona kila mtu ananitazama mpaka barakoa. Mbona tumeswali na barakoa muda mrefu namna hiyo? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya makruhu. Wanasema asili haifai, lakini kama patakuwa na dharura inafaa, kwa sababu kuziba mdomo itakufanya upate uzito katika kusoma Qur'an, kama walivyosema baadhi ya wanachuoni. Kwa hiyo asili, kama hakuna sababu yoyote, baki uso wazi bila ya kufunika mdomo wako. Lakini kama kuna dharura, hali ya hewa sio, labda kuna maradhi yale yanayoitwa maradhi ya kuambukiza au baridi kali, baadhi ya maeneo kunakuwa na baridi kiasi ya kwamba uso huu ukiuacha kama ulivyo, baridi inapenya. Kwa unakuta mtu anafinika uso, yanabaki macho tu kwa dharura. Wanawake kwa wanaume wanafanana vipindi hivyo. Ipo baadhi ya miji ambayo ina asili ya joto kali, miji hiyo ikifika misimu ya baridi inakuwa ni baridi hasa, sijui ndio mnaita baridi ya bisi au ndio baridi gani hiyo, lakini inakuwa ni baridi kali sana kiasi ya kwamba hata uso yani ukiuacha wazi unahisi baridi haina penya. Kwa hiyo panapokuwa na dharura mfano wa hizo, kama ilivyotokea dharura ya corona, ikawa maelekezo ya wizara na serikali kwa ujumla watu wavae mask kwa maana ya barakoa, hilo haliathiri wala mtu huisabiki kwamba wameingia katika makruh. Lakini bila sababu yoyote uso unatakiwa uwe wazi. Ndio maana mwanamke anaposwali mbele ya wale ambao ni ajanib, anatakiwa aswali na niqabu yake.
Lakini yuko nyumbani kwake anatoa ile niqabu, paji la uso linabaki wazi, akisujudu anasujudu moja kwa moja. Lakini sehemu ambayo kuna mchanganyiko, labda wanaume wako hapa, wanawake wanaswali pale nyuma, kama wana niqabu zao zinatakiwa zibaki zikiwa zimewastiri. Kwa hiyo asadlu wa taghtiyatu lfami fi salati min makruhati salah, kuteremsha nguo na kufinika mdomo kwa maana tuliyoelezea ni katika mambo ya makruh ndani ya sala. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah zimfikie amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani sadli fi salati wa an yughatti ar-rajulu fahu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekataza mtu kuteremsha nguo yake ndani ya sala na mtu vile vile kuziba mdomo wake. Na taban hapa ametajwa mwanamme, wa an yughatti ar-rajulu fahu, mwanamke kadhalika anaingia. Kwa hiyo rajul bi maana mwanamme inaweza ikafasiriwa mtu, na kama itabaki mwanamme min babil ghalaba, kwa mara nyingi mwanamme ndiye anayesemeshwa na mwanamke anaingia automatic. Qila wasadlu, na maana ya sadlu an yatraha almusalli thawba ala katifaihi, ni yule mwenye kuswali kutupia nguo juu ya mabega yake. Nani ana kilemba? Lakini mwalimu anakifunga, hakuna haja ya kumvua. Nafikiri imeeleweka, ni kutupia nguo juu ya mabega. Wala yaruddu tarafaihi ala alkatifain, wala asirudishe zile nguo za ncha juu ya mabega, kwa maana kama ni kilemba amekeka hapa kikawa kinaning'inia, almatlub kinachotakiwa kama ndiyo nguo ya stara, kikisha ning'inia ncha ya huku anairudisha huku na ncha ya huku anairudisha huku. Waqil, na wapo waliosema maana ya asadlu irsalu thawbi hatta yusiba al-ard fayakunu bimaana al-isbal. Asadlu inaweza fasiriwa vile vile kwa maana ya isbal. Tasian, jambo la tisa katika makruhatu salati, musabaqatu al-imami, kumtangulia imam. Kumtangulia imam, yani inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe, sio atanguliwe. Kwa hiyo asili imamu akifanya, wewe maamuma ndio unafanya baada yake, usimtangulie imamu wako. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ama yakhsha ahadukum idha rafa'a ra'sahu qabla al-imami an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, hivi haogopi mmoja wenu kama atainua kichwa chake kabla ya imamu wake Allah kukibadilisha kichwa chake kuwa ni kichwa cha punda, au yaj'ala suratahu suratu himar, au akaifanya sura yake mithili ya sura ya punda. Bimaana katika yale ambayo yanaweza kumtokea anayemtangulia imam ni kufanyiwa maskhu, kubadilishwa sura, akawa na sura ya punda au akawa na kichwa cha punda. Kwa maana hiyo hiyo, hili ni onyo kali sana kwamba kwa wale ambao wanapenda kuwatangulia maimamu zao, inawezekana Allah akawaadhibu kwa kuwabadilisha sura zao au vichwa vyao kwa ujumla. Nasalullah salama. Imamu na maamuma kwenye kufuatana au maamuma kumfuata imamu wake, kuna moja kati ya namna nne. Tatu hazifai, moja peke yake ndio inayofaa. Yaani namna nne ndizo zilizopo, lakini tatu hazifai, inayofaa ni ipi? Moja. Ya kwanza ndio hii iliyoelezwa hapa, musabaqatul imam, kumtangulia imam. Imamu anasoma ulaika humul kafaratul fajara, si unajua ndo aya mwisho hii kwenye suratu Abasa, au fajalahum ka'asfin ma'kul au wayamna'una al-ma'un. Unajua kashamaliza sura, kwa hiyo kwa kiherehere chako unafungua swala unaenda kurukuu, yani atakukuta huko mbele. Hapana, wewe ndio unatakiwa umkute. Na mimi nahofia ikawa hata ile kuteremsha mikono ikawa inaingia kwenye kumtangulia imamu. Nahofia hata ile kuteremsha tu mikono. Wayamnauna almaun, yani imamu hajasema Allahu akbar, kuna wengine tayari Anasubiri tu Allahu akbar akarukuu. Asili wa yamnauna almaun, kitakacho kuhamisha ni takbira ya imamu, Allahu akbar, na unainua mikono Allahu akbar, unakwenda kurukuu. Kwa hiyo musabaqatul imam, kumtangulia imam haifai. Hali ya pili inaitwa muwafaqatul imam, kuwafikiana na imam. Kuwafikiana na imam maana yake kwenda sawa na imam, kama vile nyote wawili ni maimamu. Yani imamu akienda kwenye rukuu unaingia naye pamoja, akisujudu unaenda naye pamoja, kama vile mapacha. Hii pia haifai, muwafaqatul imam haifai. Hali ya tatu, mutabaatul imam, kumfuata imamu. Hii ndio inayotakiwa sasa. Nini maana ya kumfuata imamu? Imamu anafanya, wewe unafanya baada yake bila kuchelewa. Na ndiyo maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru. Fa min hurufi al-'atfi bighairi at-tarakhi, yani ma'a at-tartib. Herufi fa ni kiunganishi kati ya kitu na kitu, na inaonyesha viwili hivyo vimefuatana, yani hiki kimekuja baada ya hiki bila ya kuchelewa. Ndicho kinachotakiwa. Imamu akirukuu na wewe unarukuu, akiinuka na wewe unainuka, akisujudu na wewe unasujudu. Na mara nyingi kiashiria kwamba imamu ametoka sehemu nyingine au anahamia sehemu nyingine ni takbira. Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, wa hakadha. Kwa wale ambao wanamuona imamu, inawezekana kwao ikawa wepesi kumfuata imamu, lakini namna pekee ni takbira. Kwa hiyo simtangulie imamu wako, bali kinachotakiwa ni kumfuata imamu wako. Fanya kile ambacho imamu ameshafanya baada yake. Hali ya nne inaitwa mukhalafatul imam, kukhalifiana na imamu. Kukhalifiana kwa maana imamu yuko hatua tatu, wewe uko hatua ya kwanza. Yani imamu karukuu, umerukuu naye, sami Allahu liman hamida, wewe bado umerukuu. Allahu akbar, anakwenda kusujudu, wewe bado uko kwenye kurukuu. Inawezekana yuko kwenye sijida, wewe ndo unakuja sami Allahu liman hamida. Yeye ni una kasi ndogo kama 1G sijui 2G, pole. Hii haifai. Lakini hapa tunaomba tutoe tambihi kwamba imamu swala yake inatakiwa kuwa swala ya wastani, asiwapeleke watu mchaka mchaka. Yeye ni watu wamepiga takbira ile Allahu akbar, ndio wameanza wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, unasikia Allahu akbar, yani hujanusa hata suratul Fatiha, imamu asharukuu. Ile unagusa tu magoti, subhana rabbiyal azim, hata moja hujaimaliza, imamu sami Allahu liman hamida. Huyu imamu kweli anawatafutia ubaya maamuma wake. Kwa hiyo imamu, swala yako inatakiwa iwe ya kati na kati, si ndefu ya kuchosha wala si fupi ya kuharibu, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam kuwaelekeza maimamu, Fa idha salla ahadukum binnas falyukhaffif, mmoja wenu anapowaswalisha watu apunguze swala yake. Fa inna min waraihi as-saqima wadh-dha'ifa wal-kabira wa dhal haja, au kama qala alayhi salatu wassalam. Nyuma huko kuna wagonjwa madhaifu, yani watu madhaifu na wenye haja mbalimbali. Kapewa tu dakika 10 kuja kuswali, yeye unampiga dhuhuri ya dakika 30, atakuacha njiani huyu, na akivumilia kesho arudi tena hapa. Lakini unapokuwa mwenyewe aje mwage mwage. Sasa sisi tumebadilisha kichwa chini, miguu juu. Jamani, sio inavyokuwa. Mara nyingi tukiswali jamaa huwa kidogo ina take time, lakini mtu akiswali mwenyewe, yani dhuhuri ile ukiswali mwenyewe dakika 3 khalas, lakini kikipatikana kajamaa angalau mtaenda hata dakika 7, bado ni kamuda kafupi. Lakini uhalisia na kanuni, unapokuwa imamu unawaswalisha watu, punguza sala. Unapokuwa unaswali mwenyewe, refusha uwezavyo, madamu uko ndani ya muda. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, taban swala ambayo mtu anaswali mwenyewe fil asli ni swala za sunna, swala za faradhi asili wanaume wanaswali jamaa, kuchelewa ni ajali tu.
Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam swala za sunna alikuwa anarefusha hasa kisawa sawa. Yani siku moja nafikiri Abdullah ibn Abbas au Hudhaifa ibn al-Yaman, Mtume alayhi salatu wassalam alisimama kwa ajili ya qiyamul layl, na yeye akaona aunge awe kama maamuma pembeni ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anasoma, anamaliza suratul Fatiha, akaanza suratul Baqara. Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Anakwenda anakwenda anakwenda. Huyu sahaba akasema labda akimaliza aya 100 atarukuu. Akavuka 100 raka ya kwanza hiyo. Sema labda 100 zijazo atarukuu. Akavuka mpaka akaimaliza suratul Baqara kwenye raka ya kwanza. Akahamia suratul Nisa kwenye raka hiyo ya kwanza. Akaipiga, anajipa moyo labda hii Nisa atakwenda hata robo, akaimaliza kwa Nisa. Akarudi Alu Imran akaipiga. Yule sahaba anasema hatta hamamtu bi amri su'in, mpaka nikawaza kufanya kitu kibaya. Kitu gani? Nikawaza kuchomoka kwenye hiyo swala, nisuse mimi swala gani sasa hii? Lakini asili Mtume aliswali ile swala usiku akiwa yuko mwenyewe. Huyu kaamua tu kutafuta kheri akajichomeka. Kwa hiyo Mtume alirefusha hasa, ndio maana alikuwa anaswali mpaka miguu yake inafura au inavimba. Kwa hiyo sisi tumegeuza shilingi au wengine wanasema tumegeuza karata. Kwa hiyo ala kulli hal turudi kwenye asili kwamba hali ya nne ni mukhalafatul imam, kukhalifiana na imamu. Imamu anakutangulia hatua kadhaa, wewe unakuwa bado uko nyuma. Hapa tukapata fursa ya kuwazindua maimamu kwamba imamu usiwapeleke maamuma wako mchaka mchaka kiasi ya kwamba wakawa wanaswali swala ambazo hazina akili wala hazina utulivu, bali imamu swala yake inatakiwa iwe ni swala ya kati na kati, si ndefu ya kuchosha wala fupi isiyozingatia uhalisia wa ibada. Ashiran, jambo la 10 katika makruhatu sala, tashbikul asabi, kuingiza vidole hivi, hii inaitwa tashbik, na mfano wake ni farqa'atul asabi, kudaisha. Wengine wakiingia ndani ya swala atadaisha vidole vyote mpaka vya miguuni, anaanza kama havidaiki rakaa nzima yeye na vidole tu. Pia itaingia katika makruhatu sala, japo kinachozungumziwa hapa ni tashbikul asabi. Tashbikul asabi ni kuviingiza vidole hivi. Hii si sana watu kufanya, lakini inawezekana baadhi wanafanya wakiwa ndani ya sala, ni katika makruhatu sala. Qala linahyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam man tawaddaa wa ata almasjida yuridu as-salata an fi'li dhalika. Hii ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alishamkataza mtu mmoja ambaye alitawadha akaja msikitini kwa ajili ya kuswali, akawa anafanya hivyo kabla ya kuingia ndani ya sala. Qala fakarahatuhu fi salati min babi aula, kana Mtume kakataza hili kabla ya sala, ndani ya sala ni aula zaidi. Qala watashbiku baina al-asabi, na maana ya kuvisha vidole, idkhalu ba'dha fi ba'd, ni kuvisha kama tulivyoeleza. Wa amma at-tashbiku kharij as-salati, ama kuingiza vidole hivi nje ya sala, fala karahata fihi, hakuna ubaya. Walau kana fil masjidi, hata kama ni msikitini. Lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam iyahu fi qissati dhil yadayn, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kufanya hivyo kwenye kisa cha Dhul Yadayn. Kisa cha Dhul Yadayn, mukhtasari wake, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwasalisha masahaba swala nafikiri ya raka 4, akawasalisha raka hizi mbili kwa kusahau. Alafu baada ya swala akainuka akasimama kando hivi, akawa anafanya hivyo vidole vyake kama vile ana mawazo fulani hivi. Masahaba akamtazama, mbona leo tumeswalishwa mbili na kawaida hii tunaswali nne? Na taban kusema subhanallah iliwawia vigumu, kwa sababu ndio sheria inateremka. Inawezekana labda imeghairishwa kwamba swala hii badala ya nne itakuwa mbili. Tofauti na hivi sasa, ukitoa salamu Labda kwenye rakaa ya pili, kwenye swala ya rakaa tatu, tutakwambia tu subhanallah, na tukiona tahiyatu yako imekuwa ndefu tofauti na kawaida, tukawa na wasiwasi kwamba huyu anaelekea kutoa salamu huyu, tunakuwahi subhanallah. Lakini kwa mtume ilikuwa haiwezekani, sababu bado mtume yuko hai na muda wowote linaweza likatokea lolote. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wassalam akasimama kando, akafuatwa na huyu Dhulyadaini huyu, akamwambia ya Rasulullah, hivi swala imepunguzwa au umesahau? Mtume alayhi salatu wassalam akasema haijapunguzwa na wala sijasahau, haijapunguzwa wala sijasahau. Akamwambia hapana, umetupiga hizi, umetusalisha mbili ya Rasulullah. Mbili? Mbili. Akauliza, jamani, kweli nimewasalisha mbili? Wakamwambia naam, mbili ya Rasulullah. Akasema sadaqa Dhulyadaini, Dhulyadaini amesema kweli. Bwana Mtume akarudi akamalizia mbili zilizosalia, akatoa akasujudu sijida mbili za sahau, akatoa salamu, ikawa khalas. Kwa hiyo wakati huo inaonekana wakati Mtume anasemeshwa na Dhulyadaini, labda alikuwa anafanya hiyo tashbik. Madamu ni nje ya sala, hata kama ndani ya msikiti hakuna ubaya. Alhadi ashar, jambo la 11 katika makruhati as-sala, kafu sha'ri wa thawbi, kufunga nywele na nguo. Kwa maana gani? Tutakuja kuelezwa hapo. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kwa hadithi Ibn Abbas amesema umira an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'dhumin, Mtume alayhi salatu wassalam ameamuriwa asujudu kwa viungo saba, wala yakuffa thawbahu wala sha'rahu, wala sifunge nguo yake wala nywele zake. Kwa maana gani kufunga nywele au kufunga nguo? Qala wal kaffu, na kufunga, qad yakunu bi ma'na al-jam'i, inawezekana maana yake ikawa ni kukusanya. E la yajma'uhuma au la yajma'uhuma wa yadhummuhuma, asizikusanye na akaziweka pamoja. Tutakuja kubainisha kidogo. Waqad yakunu bi ma'na al-man'i, na inawezekana al-kaffu kwa maana ya kuzuia. Kwa maana gani? Ay la yamna'uhuma min al-istirsali hala sujudi, asizuie nguo yake au nywele zake kuteremka wakati amesujudu. Qala wa kulluhu min al-abath al-munafi lilkhushu'i fi as-salati, bimaana kuna ule mchezo wa ziada uliopo katika sala, mtu anayetupia labda kilemba kikawa kinamshughulisha, anaposujudu kikiteremka, yeye anakirudishia juu, hicho kilemba kikawa kinamshughulisha. Au yule ambaye ana nywele ndefu amesujudu, labda nywele zinateremka, yeye akawa anazirudisha juu. Aache kama ilivyo, kama nywele zinateremka zinagusa chini, zibaki hivyo, asishughulishwe tena na kuzirudisha kichwani, labda akazifunga, au asishughulishwe na kilemba kukipandisha kichwani, aache kama vilivyo. Na huenda ikaingia katika maana ya kuzuia nguo kukunja kadhalika. Tunaona kanzu kama hivi, mikono ye kanzu ya Mtume alayhi salatu wasallam, mikono yake ilikuwa inafika humu hapa hapa, haikuwa mirefu mpaka kufinika kiganja, bali ilikuwa inafika hapa. Kwa hiyo katika maana ya kafu thawb, kuzuia nguo, ni kile kinachofanywa na baadhi ya watu. Nakuta mtu anaswali amepiga tairi kanzu yake au suruali yake hivi. Hii pia inaingia katika maana ya hadithi hii. Kanzu unatakiwa au nguo unatakiwa uikunjue ibaki katika asili yake. Mara nyingine sio kwamba labda nguo ndefu, lakini wakati wa kutawadha labda umekunja wakati unatawadha, ukaosha kiganja, ukaosha mkono, unapoingia katika sala kunjua, ili nguo ibaki katika asili yake. Nguo ambayo asili yake si mkunjo, ni nguo ya kuteremka, iache iteremke, madamu mteremko huo si wa kukupeleka kwenye isbal.
Athani ashar, jambo la 12 katika makruhatu sala, as-salatu bihadrati at-ta'ami au wa huwa yudafi'u al-akhbathaini, ni mtu kuswali wakati ambao chakula kimeshaiva, au anaswali ile hali kabanwa na haja, ima haja kubwa au haja ndogo. Taib, kuswali ile hali chakula kimeshaiva, hii si kwa kila chakula, wanasema ni chakula ambacho nafsi yako ina haha kwa chakula hicho, yani an-nafsu tatuqu ila dhalika at-ta'am, yani hiki kinaitwa chakula cha tunu, au inawezekana si chakula cha tunu, lakini mtu ana njaa, chakula kimeshaiva, anatakiwa ale na muda wa swala umefika. Ni makuruhu kwenda kuswali katika hali hiyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wote utakuwa kwenye chakula, na imamu akirefusha swala, wewe utamlani kwa sababu anakuchelewesha kula. Kwa hiyo kama ni hivyo, kula kwanza alafu ukaswali. Lakini chakula kama ni cha kawaida hakikushughulishi, na kuna baadhi ya watu vyakula vyote kwao vya kawaida tu, kweli vimeachana kwamba hiki kizuri, hiki kizuri zaidi, lakini ile kumshughulisha mpaka ikamtoa khushuu yake, hilo halipo. Huyu hata kama chakula kimeiva ataenda kuswali, lakini kama itakushughulisha ni makruhu kuingia katika swala na hali hiyo. Au huwa yudafi'u al-akhbathaini, au mtu anaswali ile hali anazuia moja kati ya haja mbili. Huyu la shaka itakuwa kila saa mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa, hatulii ndani ya swala. Kwa hiyo akajisaidie kwanza, alafu aje aingie kwenye swala akiwa ana khushu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la salata bihadrati at-ta'am, haikamiliki sala panapohudhuria chakula. Wanasema hii la linafi al-kamal, ndio maana hapa wakahesabu katika makruhatu sala. Maana ingekuwa la salata bihadrati at-ta'am nafyu siha, ile kukataa kwamba sala si sahihi, isingetakiwa uswali. Qala wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani, wala salata wa huwa almusalli yudafi'uhu al-akhbathani, wala sala haitimii pale ambapo mwenye kuswali anasukumwa na moja kati ya haja mbili, kwa hiyo anakuwa katika hali ya kupambana na haja kuizuia. Qala amma karahatu salati bihadrati at-ta'am, kipengele cha kwanza anasema ama kuchukiza au kuchukiwa sala pale chakula kinapokuja, maana yake. Qala fadhalika mashrutun bitawaqani nafsihi ilayhi wa raghbatihi fihi, hii sharti yake ni lazima nafsi iwe ina raghba na hicho chakula na ina kitamani, ma qudratihi ala tanawulihi, pamoja na kuweza kukila wakati huo, wa kaunihi hadiran baina yadayhi, na kiwe kipo mbele yake. Sio naambiwa tu bana, nisubiri hapo robo saa, kuna chakula nakuletea. Chakula gani? 1 2 3. Inakimiwa swala huko, twende tukaswali, nasubiri chakula changu, kuna oda inakuja. Na inawezekana hiyo oda ikaja baada sala, na inawezekana asije kabisa, akachelewa au akapatwa na dharura. Kwa hiyo kuna masharti kama matatu. Sharti la kwanza iwe ni chakula ambacho nafsi yako inakitamani, lakini pia una uwezo wa kukila hicho chakula. Maki unaweza tu ukapita sehemu nafsi ikatamani chakula na huna uwezo nacho, ima kinauzwa au kinamilikiwa na wenyewe. Lakini la tatu kiwe ni chakula ambacho kipo. Qala falau kana at-ta'amu hadiran, tujalie mfano kweli chakula kipo, lakinahu saim, au mtu amefunga, chakula unakitamani kipo, una uwezo wa kukila, lakini funga inakuzuia. Sio kama mimi siendi kuswali hapa mpaka magharibi, mpaka nile hiki chakula. Kwa hiyo dhuhuri wewe huswali, asri huswali, magharibi huswali, baada ya kufuturu ndio unakuja kulipa qadha. Hapana. Qala au shab'anu la yashtahihi, au inawezekana chakula kipo lakini mtu ameshiba akitamani tena. Au la yastati'u tanawulahu lishiddati hararati, au hawezi kukila maana ni cha moto mno na kinahitajia muda kupoa. Qala fa fi dhalika kullihi la yukrahu lahu as-salatu bihadratihi, katika hali zote hizi si makruhu mtu kuswali hata kama chakula kipo, yani cha moto au umefunga. Qala wa amma al-akhbathani, ama haja mbili, Fahuma albaul walghaid, ni mkojo, yani haja kubwa na haja ndogo. Waqad nuhiya an dhalika kullihi, na haya yote yamekatazwa, yani mtu asisali akiwa amebanwa na haja. Lima fihi min inshighali qalbi almusalli wa tashattuti fikrihi, kwa sababu hii inamshughulisha mwenye kuswali na kumtawanya fikra zake. Imamu atamaliza saa ngapi akajisaidia? Anachofikiria yeye ni jinsi gani anaweza kujizuia mpaka mwisho wa sala. Yale mazingatio ya kuzingatia sala yanakuwa hayapo. Mimma yunafi alkhushu'a fi salati, jambo ambalo linapingana kabisa na khushu'u ndani ya sala. Waqad yutadarraru au yatadarraru bihabsi albauli walgha'iti wa mudafa'atihima, na huenda kiafya pia mtu akadhurika kwa kuendelea kujibana na haja ambayo muda wake wa kutoka umeshafika. Hili la kwenye kujisaidia, alhamdulillah, watu wanaliishi. Mara nyingi mtu akija, hata kama ni rakaa ya mwisho, kama kabanwa, anaanzia huko uani, anakwenda kujisaidia, alafu anakuja kuswali. Na la kwenye chakula si aghlabu sana kutokea, ni ahwal nadira. Au jamani, kuna chakula hapa kinaweza kukushughulisha kiasi ya kwamba ukaacha jamaa, labda kama una wasiwasi nikija sikikuti. Yani kwa hivi vidume vilivyopo hapa hakuna mswalina hata mmoja. Nikisema naenda kuswali watanishindisha njaa hawa. Inawezekana katika hali kama hiyo, na huna namna ya kupata chakula kingine, lakini eti sijui chakula unakitamani kiasi ya kwamba ukiingia ndani ya swala itakushughulisha. Ni ahwali zipo, lakini ni nadra sana baadhi ya maeneo na baadhi ya jamii. Lakini kwa watu wanaokaa mijini mara nyingi sidhani kama ni watu wa kushughulishwa na vyakula. Chakula kiwe cha tunu kitakavyokuwa, lakini madamu harufu unazipata kila siku, unaonjaonja, angalau nafsi inakuwa na kanaa. Lakini kama litamtokea mtu hili, basi atambue sheria ni mruhusu kwamba pata hiyo huduma, alafu ndio ukasali. Athalith ashar, jambo la 13 na la mwisho katika makruhatu sala, raf'u albasari ila samaa, ni kuinua macho juu ukiwa ndani ya sala. Na kinachotakiwa macho yako yatazame sehemu ya kusujudu, na kama utainua ni kiasi cha kumtazama imamu, ili ujifunze kutoka kwenye vitendo vya imamu, kama alivyokuwa wanafanya masahaba. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salati au la tukhtafanna absaruhum, watu wakome kuinua macho yao wakiangalia juu wakiwa ndani ya sala, na kama wataendelea basi yatatofolewa macho yao. Kama wataendelea inawezekana macho yao yakatofolewa. Hili ni kemeo kuonyesha kwamba swala hilo ni kinyume na maelekezo. Kwa hiyo asili mtu anatakiwa aangalie chini sehemu ile ya kusujudia. Kama atamwangalia imamu ili ajifunze anainuaje mikono, anarukuu vipi, laisa fi dhalika bas, hakuna ubaya katika hilo. Tuhitimishe na masala ya 9 pamoja na muda kutaraddad, ili majlisi ijayo tuanze sasa kwenye mlango wa salat at-tatawwu. Almas'alatu at-tasi'a, baada ya kumaliza makruhatu sala, twende kwenye kipengele cha 9, hukmu tariki salati, hukmu ya mwenye kuacha sala. Na swala zinazozungumziwa hapa ni swala za faradhi. Qala man taraka salata jahidan liwujubiha fahuwa kafirun murtad. Aina ya kwanza ya waachaji wa swala ni wale wanaoacha kwa kuipinga. Yeye anasema ni Muislamu, akiulizwa swala anasema swala wala si nguzo katika nguzo za Uislamu, mimi siitambui swala. Na swala ni ibada ambayo yani maalum bidharura. Nafikiri kitu cha kwanza Muislamu anajua huwa ni swala. Hata aliyetamka shahada leo, cha kwanza anachojua ni swala. Sasa kama wewe hujui, japo hatuamini kwamba itakuwa kweli hujui, mara nyingi kinachokuja ni kwamba unajua swala ipo, lakini kwa jeuri unasema hakuna swala. Atakayeacha swala kwa imani hiyo ya kuipinga swala, huyu ni kafiri, ametoka kwenye Uislamu. Li'annahu mukadhibun lillahi wa rasulihi wa ijma'i almuslimin, kwa sababu amemkadhibisha Allah azza wa jalla, mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Lakini vile vile amekwenda kinyume na maafikiano na makubaliano ya Waislamu kwa ujumla. Yani na kitambulisho kikubwa cha Muislamu kinachoonekana ni swala, na watu kwenye swala hawaachani. Yani hii swala haina ubaguzi. Mzima anaswali, mgonjwa anaswali, msafiri anaswali, mkazi anaswali, mwanamke anaswali, mwanamme anaswali. Lakini ukija katika nguzo nyingine, mfano ukitoa shahada mbili katika nguzo za Uislamu, ukija kwenye swala inayofuata nguzo gani? Kutoa zaka. Tunaachana hapo. Inayofuata saumu Ramadhan. Kuna watu wamepewa dharura ambao hawajapewa dharura kwenye swala. Mfano msafiri amepewa hiyo dharura, mgonjwa amepewa dharura. Nguzo inayofuata baada dhalika ya tano, hajjul bait, kwenda kuhiji. Hapa pia tunaachana sana wenye uwezo, na ni sharti lililotajwa, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu alafu huna mpango na swala, hatujui utakuwa na mpango na ibada gani serious. Kwa hiyo ndio maana swala ikapewa nafasi kubwa hata siku ya Kiyama. Amali ya kwanza ambayo waja watahesabiwa ni as-sala. Qala amma man tarakaha tahawunan wa kasala. Kundi la pili, kuna wale wanaoacha swala kwa uvivu na uzembe. Hawa nao hukumu zao ni zipi? Anajua kweli swala ni faradhi, swala tano natakiwa ni swali. Ukimuuliza bana vipi? Sawa, anajua swala ipo, lakini leo sijajitayarisha. Wanaume wengine wanasema siko tahara. Wako baadhi wanaume wanasema hivyo. Tukaswali akwambia siko tahara. Huko tahara umefanyaje? Qala amma man tarakaha tahawunan wa kasala, ama atakayeacha swala kwa uzembe na uvivu, pamoja na kuiamini au kuamini kwamba swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Qala fasahihu annahu kafirun idha kana tarikan laha daiman wa bilkulliya, sahihi kwamba huyu pia atakuwa ni kafiri madamu uvivu huu na uzembe huu utamfanya aache swala kabisa, haswali kabisa. Akiulizwa swala ipo, mbona uswali? Mambo tu. Huyu haachani sana na yule wa kwanza, hata kama huyu anakiri, lakini vitendo vyake ni tofauti na kile anachokikiri. Liqaulihi ta'ala 'anil mushrikin, kwa maneno ya Allah kuhusiana na washirikina, fa in tabu, ikiwa watatubia, wa aqamu salata, wakasimamisha sala, wa atau zakata, wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, hao ni ndugu zenu katika dini. Watubie, wasali, watoe zaka. Bi maana wakiacha kimoja, huu udugu pia unayumba. Fadalla ala annahum in lam yuhaqqiqu sharta iqamati salati falaysu bimuslimin. Hii aya inaonyesha kwamba hawa wasipolitimiza sharti hili la kuswali si Waislamu. Fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata, wakifanya haya fa ikhwanukum fi din, wasipofanya udugu haupo. Qala wala ikhwatan lana fi din, na wala hawatakuwa ndugu zetu katika dini madamu hawaswali. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, alahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, ahadi baina yetu na wale wasiokuwa Waislamu ni sala tu. Kitofautishi kikubwa ni sala, atakayeacha amekufuru. Na hapa wala hapajatajwa itikadi atakayeacha kwa kuona ni lazima au si lazima au. Kwa hiyo yule anayeamini kwamba kuswali lazima lakini kaiacha, hadithi hii inamhusu. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarka as-salah, kati ya mtu na ukafiri au na ushirikina ni kuacha sala. Akiacha sala kaingia huko kwenye kufur. Hili kundi la pili, Tulielewe vizuri hili kundi. Wanaamini kwamba sala ni faradhi, lakini kwa uvivu na uzembe hawaswali kabisa. Hawa pia wametoka kwenye Uislamu. Kundi la tatu, amma man kana yusalli ahyanan wa yatruku ahyana, hawa ni wengi kweli kweli. Ama wale ambao mara kaswali mara kaacha, Hata kama kwa mwaka anaswali Idi ndio kaswali, hata kama kwa mwaka anasubiri mpaka Ramadhani, hata kumi la kwanza lile na siku mbili tatu, kumi la pili, alafu khalasi anahama. Ndio hawa wapo wa Ijumaa mpaka Ijumaa, wapo wa Ramadhani mpaka Ramadhani, wapo wa Idi mpaka Idi, wapo wengine kampani mpaka kampani, kwamba leo yuko na nani, niko na fulani, huyu anaswali, sasa nitamkataje? Anaongozana naye, asipokuwa naye yeye hana mpango wa swala. Lakini kuna wengine swala zao ni adhuhuri na alasiri, alfajiri, maghrib, isha, wao hawana hizo ratiba. Na kuna mwingine anabaki na nne tu, dhuhur, asri, maghrib, isha, alfajiri, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na imekuwa ni ratiba fixed, yani iko hivyo, yeye na alfajiri vitu viwili tofauti kabisa, na atatafuta dharura milioni kidogo. Unajua majukumu haya, tunalala kuchelewa. Unajua pia udhuru wa swala ni pamoja na kulala, atakutolea mtiririko. Kwa hiyo kundi hili, yani man yusalli ahyanan wa yatruku ahyanan, hukumu yao ni ipi? Qala au yusalli fardan au fardaini, au huenda kwa siku anaswali swala mbili au tatu. Fadhahiru annahu la yakfuru, dhahiri ni kwamba huyu hawi kafiri, liannahu lam yatrukha bilkulliya, kwa sababu hajaiacha moja kwa moja, anaungaunga, japokuwa kuungaunga pia sio maelekezo, lakini nafuu kuliko yule ambaye kaiacha kabisa. Kama huwa nasu alhadithi, kama ilivyo maneno ya hadithi, tarku salati, kwamba tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuacha sala. Fahadha taraka salatan, huyu ameacha sala baadhi, la salata, si swala kwa ujumla. Qala wal aslu baqa'u lislami, na asili ni mtu kubaki katika Uislamu madamu ni Muislam. Fala nukhrijuhu minhu illa biyaqin, tusimtoe mtu katika Uislamu isipokuwa kwa yaqini. Kweli huyu anachofanya kibaya, lakini si kuna swala anaswali, wakati huu akiswali anakuwa nani? Kwa mfano wakati huu anaswali hata kama kwa wiki mara moja au kwa siku ataswali mbili, wakati anaswali anakuwa nani? Ili wakati ambao haswali awe kama alivyokuwa wakati anaswali. Kwa hiyo asili katika huyu, pamoja na uzembe wake na ana maswali ya kujibu, lakini kumtoa katika Uislamu bado hatujafikia huko, na mtu hatolewi katika Uislamu isipokuwa kwa yaqini. Hii nukta muhimu sana. Yani mtu hatolewi katika Uislamu isipokuwa kwa yaqini. Bi maana usimuhukumu mtu kwamba fulani ni kafiri ambaye alikuwa ni Muislamu, Usimhukumu kwamba huyu ni kafiri isipokuwa kwa yaqini. Na katika yaqini moja, alichokifanya lazima kiwe kinakufurisha, uwe una dalili kwamba hiki alichokifanya kinakufurisha. Moja hiyo. Mbili, uwe una uhakika kwamba wakati anafanya anajua kuwa kinakufurisha, au afikishiwe alafu akatae kutubia. Tatu, asiwe ameshinikizwa kufanya hicho kitu. Sasa inawezekana kinakufurisha na anajua, lakini alishinikizwa, alilazimishwa, hakuwa na namna. Na Allah anatuambia ndani ya Qur'an kwamba yoyote atayemkufuru Allah azza wa jalla kwa kukirihishwa na imani yake ni madhubuti, huyu hayumbi katika imani. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alayhim ghadabun min Allah. Kwa hiyo kumkufurisha mtu sio kitu sahali, yani mtu kweli anaweza akafanya kitu cha kufur, ukiangalia ni kufur, lakini yeye maskini wala hana habari kwamba huu ni ukafiri. Kwa hiyo huyu anatakiwa afundishwe, na inawezekana anajua kwamba hiki kinamtoa katika Uislamu, lakini kwa ajili ya usalama wa uhai wake alilazimishwa kufanya hivyo, akafanya ile hali imani yake ni madhubuti, lakini kafanya kumridhisha yule mbaya ili atoke hapo. Laisa fi dhalika bas. Taban, na watu hapa wako makundi mawili. Kuna yule ambaye akitishwa anatishika, kuna mwingine akitishwa atishiki. Kwa hiyo inategemea pia na imani yako.
Kama unaona huku ninakopelekwa siko, hawa jamaa si wanataka tu nimkufuru Muhammad na ni Muhammad namwamini, basi ngoja nitamke kuwaridhisha ili waniache nikaendelee na mambo yangu. Lakini kama wewe unajiona mwamba kwamba wafanye watakavyofanya, mimi neno langu ni Muhammad Rasulullah, hakuna ubaya. Kwa hiyo kila mmoja kwa kadri ya imani yake, ila mlango huo wa ruhusa upo pale inapokuwa hakuna namna, sio umetaniwa tu na wewe haya haya. Kweli jambo liko serious, umetaitiwa, hali tete, ukashurutishwa kufanya hivi, kutamka maneno ya kuupinga Uislamu. Kama itakuwa hakuna budi, unaruhusiwa kutamka madamu tu moyo wako unapingana na kile unacho kitamka. Bi maana moyo ni madhubuti katika imani, lakini unayoyasema unayasema ili kutafuta usalama wako. Qala fama thabata biyaqini la yartafi'u illa biyaqin, kilichothibiti kwa yaqini hakitenguliwi isipokuwa kwa yaqini nyingine. Haya ni makundi matatu ya waacha swala. Kundi la kwanza anayeacha kwa kuipinga, huyu ametoka kwa Uislamu au kwenye Uislamu. Kundi la pili haipingi lakini hajawahi kuswali hata siku moja, pia katoka. Kundi la tatu anayekubali lakini swali yake ni ya kuungaunga, huyu anachokifanya ni makosa, lakini asili yake ni kwamba atabaki kuwa ni Muislamu. Na ukamilifu kuswali swala tano kama alivyoelekeza Allah Azza wa Jalla. Muda umekimbia sana, labda kwa mukhtasari turudie tena yale mambo 13 ambayo yanabatilisha sala, maana hili la muacha sala tumeshalitolea mukhtasar. Mambo 13, la kwanza katika yale yanayobatilisha, afwan, yanayochukiza kufanywa ndani ya sala. La kwanza ni kutosheka na alhamdu kwenye raka ya kwanza na ya pili. Ukamilifu ni kusoma sura baada al-Fatiha. La pili kuikariri suratul Fatiha bila sababu. La tatu kugeuka mgeuko mdogo ndani ya sala bila haja. La nne kufumba macho ndani ya sala. La tano kutandika mikono kwenye sijida. La sita kuwa na mchezo ndani ya sala. La saba kushika nyonga. La nane kuteremsha nguo na kuziba mdomo. La tisa kumtangulia imam. La 10 kuingiza vidole. Hii Kiswahili wanahitaji kufanya hivi, itakuwa kuna neno moja hii, maana sisi tumeungaunga kudata ikuingiza hivi, tofauti na ile hiyo kudata. So hii ni kudata au kudaisha, inataka hii kufanya hivi. Hii Waswahili mnahitaji basi, hata kama hamna jina ndio hivi, nafikiri ishaeleweka. Kiarabu wanaita tashbikul asabi. Jambo la 11 ni kuzuia nywele, kufunga nywele au nguo. Jambo la 12 kuswali ile hali chakula kimewadia au mtu amebanwa na haja mbili katika makruhatu sala. Na jambo la 13 na la mwisho ni kuinua macho juu. Hapa inakuwa tayari tumemaliza mlango huu wa 4. Mlango wa 5 ni mlango unaozungumzia swala za sunna. Hapo tutaona swala za sunna za aina mbalimbali ambazo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umuhimu wake, fadhila zake na nafasi yake. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na madamu muda umesha tuacha, itaadhiniwa na tutakuwa na nafasi ya maswali mpaka majlisi ijayo insha Allah taala. Hivyo baada ya dhana mubashara tutaingia kwenye sala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.